Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Feng Yong ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa China inalaani vikali mashambulizi ya waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia inataka jumuiya ya kimataifa kuzidisha juhudi ili kuepusha ongezeko kubwa la mzozo wa kikanda. China inalaani vikali operesheni za kijeshi za M23 na inasisitiza mamlaka na uadilifu wa eneo la Kongo uheshimiwe kama mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria zake unavyoeleza. Jumuiya ya kimataifa inapaswa kuwalazimisha M23 kusitisha mapigano mara moja tena bila masharti na kuondoka katika maeneo yote inayoakalia haraka iwezekanavyo. China inasisitiza Rwanda iitikie wito wa jumuiya ya kimataifa ya kusitisha msaada wake wa kijeshi kwa kundi la M23 na kuondoa mara moja vikosi vyake vya kijeshi katika ardhi ya Kongo, balozi huyo amesema. Katika hatua nyingine, balozi huyo wa Uchina amesema Beijing inasikitishwa na jinsi waasi wa M23 walivyodharau mapendekezo ya kusitisha mapigano yaliyotolewa katika kikao cha pamoja kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na badala yake waasi hao wamezidi kuteka miji mashariki mwa Kongo. China inakaribisha juhudi za mkutano wa kilele wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika katika kukuza suluhu la kisiasa katika mzozo huu wa mashariki mwa Kongo, na inatumai kuwa matokeo ya kikao cha pamoja kati ya wakuu wa EAC na SADC yatatekelezwa bila kuchelewa. China inaunga mkono juhudi za Baraza la Usalama la Umoja Mataifa katika kudumisha amani ya dunia, kuchukua hatua za uwajibikaji na juhudi zake za upatanishi wa migogoro ya kikanda. China itaendelea kutoa wito kwa pande zote kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuanzisha tena mazungumzo, na itafanya kazi hiyo bila kuchoka. Balozi huyo wa Jamhuri ya Watu wa China ameonya pia juu ya hatari ya kutokea kwa mzozo mkubwa katika eneo la Maziwa Makuu, akikumbushia jinsi vita vya mwisho vya Kongo vilivyosababisha vifo vya mamilioni ya watu miaka 20 iliyopita. Katika hatua nyingine, balozi huyo ametoa wito kwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurejea katika meza ya mazungumzo chini ya mchakato wa amani wa Luanda na mazungumzo ya Nairobi. Pande zote zinapaswa kutoa wito kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kurejea kwa haraka katika njia ya kidiplomasia na kushughulikia masuala yao ya kiusalama chini ya mchakato wa Luanda na Nairobi, ikiwa ni pamoja na kutokubalika kwa kundi la FDLR. Licha ya wito wa jumuiya ya kimataifa, waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wameendelea kusonga mbele katika mkoa wa Kivu Kusini na kuzidisha mzozo wa kiusalama na kibinadamu kwa wakazi wa mashariki mwa Kongo. Maazimio yaliyotokana na kikao cha pamoja kati ya wakuu wa EAC na SADC walioketi jijini Dar es Salaam wiki mbili zilizopita bado hajatekelezwa, na waasi wa M23 mpaka sasa wanadhibiti maeneo ya Katuna, Kabumba, Ihunsi, Kamanyola na Kitoshimbiro. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kutizama mzozo wa Ukraine, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy ametangaza kuwa serikali mjini London inajiandaa kuwasilisha vikwazo vyake vikubwa zaidi kuwahi kutokea dhidi ya Urusi kabla ya kuadhimisha miaka mitatu ya mzozo wa Ukraine. Huu ni wakati wa kugeuza skrubu kwa Urusi ya Putin. Kesho ninapanga kutangaza kifurushi kikubwa zaidi cha vikwazo dhidi ya Urusi tangu siku za kwanza za vita, kuangamiza kabisa jeshi lao na kupunguza mapato yanayochochea moto na uharibifu mkubwa nchini Ukraine, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Uingereza alisema, huku akiongeza kuwa vikwazo vipya vitazinduliwa katika wakati muhimu kwa Ukraine. Tunasalia kujitolea kutoa pauni bilioni 3 ambazo ni sawa na dola bilioni 3.78 za msaada wa kijeshi kwa mwaka ili kuiweka Ukraine katika nafasi yenye nguvu zaidi, alisema Lammy. Lammy ameongeza kuwa Uingereza iko tayari na iko tayari tena kuchangia wanajeshi kama sehemu ya vikosi vya kulinda amani ikibidi. Tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine mwaka 2022, Uingereza imeweka vikwazo vingi kwa Urusi, ikilenga watu binafsi na mashirika 1900 pamoja na viwanda muhimu na mauzo ya nishati. Akizungumzia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuanza mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi, Lammy amesisitiza kwamba hakuwezi kuwa na chochote kuhusu Ukraine bila Ukraine yenyewe. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron watasafiri hadi Washington wiki hii, ikiripotiwa kujaribu kumshawishi Rais Trump asisitishe msaada wa kijeshi kwa Kiev na kujitolea kwa ujumbe unaowezekana wa kulinda amani. Kulingana na ripoti ya jarida la The Wall Street Journal, London na Paris zimekubali kutuma wanajeshi 30,000 nchini Ukraine, lakini mpango huo utakabiliwa na ugumu bila msaada wa Trump. Trump amebadilisha sera utawala Biden ya kuitenga Urusi katika hatua za dunia za kumaliza mzozo wa Ukraine. Pia Pia ameikasirisha Ukraine na washirika wake wa Ulaya kwa kufanya mazungumzo bila idhini yao. Siku ya Ijumaa, Trump alidai kwamba Macron na Starmer hawajafanya chochote katika mzozo wa Ukraine. Hapo awali Trump alimtaja kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kama kiongozi dikteta na akamlaumu kwa kuanzisha mzozo baina yake na Urusi. Trump pia amehoji ikiwa Zelensky anafaa kuwa na kiti kwenye meza ya mazungumzo yajayo ya kumaliza mgogoro wa Ukraine. Sidhani kama ni muhimu sana kwa yeye Zelensky kuwa kwenye mikutano ya kusaka suluhu, Trump alisema siku ya Ijumaa na kuongeza kuwa Zelensky hana kadi katika mazungumzo ya amani. Urusi imesema kuwa vikwazo vya nchi za magharibi havitaizuia nchi hiyo kufikia malengo yake ya kijeshi, na imeonya kuwa askari wa Ulaya watakaopelekwa nchini Ukraine kwa kivuli cha kulinda amani watalengwa kama shabaha halali za adui. Na katika kumalizia ni kuwa waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth amesema kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky anapaswa kufuata mfano wa Urusi ambayo imepata maendeleo makubwa katika mazungumzo yake na Marekani. Marekani imekuwa ikilazimisha Kiev ikubali kusaini mpango wake wa uchimbaji madini nchini Ukraine kama njia ya kufidia msaada wake wa kijeshi na kiuchumi iliyoupatia Kiev hapo awali. Mwaka jana kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa angeipatia Marekani fursa ya upendeleo ya kupata maliasili za Ukraine kama sehemu ya mpango wake wa ushindi. Hata hivyo, amekataa kutia saini pendekezo la awali kutoka kwa utawala wa Bwana Trump ambalo rais huyo wa Marekani amelishutumu kuwa ni uvunjaji wa uaminifu. Katika mahojiano na shirika la habari la Fox News siku ya Jumapili, Hegseth alilinganisha hali hiyo na mazungumzo ya kidiplomasia ya Urusi na Washington katika wiki za hivi karibuni. Zelensky anapaswa kuja mezani kwa sababu ushirikiano huu wa kiuchumi ni jambo muhimu kwa mustakabali wa nchi yake na tunatumai kwamba atakuja hivi karibuni, alisema. Washington na Moscow zinatafuta kukwepa mzozo ulioelezea uhusiano wao wakati wa urais wa Biden, na wameelezea matumaini kwamba hiyo inaweza kusababisha utatuzi wa haraka wa mzozo wa Ukraine. Zelensky amekosoa mtizamo wa Bwana Trump wa kuelekea Urusi, akisisitiza kwamba hakuna mazungumzo kuhusu Ukraine yatakayotokea bila uhusika wa Kiev. Maafisa katika utawala wa Trump wameachana na kutaja hatua za Moscow katika mzozo wa Ukraine kama uchokozi usiozuiliwa na kukiri badala yake kwamba upanuzi wa NATO barani Ulaya ulionekana kama uchochezi na uchokozi dhidi ya Urusi. Hegseth amesema kuwa mabadiliko hayo yanatumikia lengo kuu la kufikia amani. Kusimama hapa na kusema wewe ni mzuri au wewe ni mbaya, wewe ni dikteta au wewe si dikteta, umevamia au hukuvamia, haina maana, haina tija, amefafanua waziri huyo. Trump amemtaja Zelensky kama dikteta anayeongoza taifa hilo bila uchaguzi, akitaja kusimamisha kwake uchaguzi wa Ukraine chini ya sheria ya kijeshi na kukataa kwake kuhamishia mamlaka urais kwa spika wa bunge baada ya kumalizika kwa muhula wake wa utawala mwaka jana kama utovu. Zelensky anashikilia kuwa ushindi wake wa kishindo mwaka 2019 unahalalisha utawala wake. Moscow imeelezea kuwa haitasitasita kusaini makubaliano yoyote ya amani na Zelensky, ikisema kuwa uhalali wake unaotilia shaka unaweza kudhoofisha msimamo wa kisheria na mkataba huo. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumapili, Zelensky alidai kuwa hatatia saini mkataba wa madini na Marekani ambao utawalazimisha vizazi 10 vya Ukraine kulipa. Pia alipendekeza kwamba anaweza kujiuzulu ili tu Ukraine kupata fursa ya kujiunga na NATO. Amesema hilo likishindikana, analenga kuanzisha NATO ndani ya Ukraine, akitazamia jeshi la angalau wanajeshi 800,000 ambao anadai wafadhili wa magharibi wanapaswa kulifadhili. Jina langu ni Awadhi Rashid na hii ni Arusha One Radio.